Simulizi yetu inaanzia ndani ya jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Sinza, ndani ya jumba moja lenye uwezo wake wa kifahari. Kulisikika vilio vya watu ndani ya nyumba hiyo. Wingi wa watu waliofika pale, ilisemekana kwamba baba wa nyumba hiyo aliweza kuaga dunia kwa kuugua maradhi ya ghafla tu, na leo ndio alikuwa ameaga dunia. Kulikuwa na vijana wawili kwenye nyumba hiyo, na vijana hao walikuwa ni mapacha wenye kufanana kweli kweli, na huyu aliyekufa alikuwa ni baba yao mzazi. Jackson ambaye ni pacha mkubwa aliinuka na kisha kumfuata mama yake ambaye muda huo alikuwa amekaa analia sana. Alifuata mama yake Naomi kumkumbatia na alikuwa anambembeleza asiendelee kulia. Kwa Jacob yeye ambaye ndiyo pacha mdogo, muda huo aliinuka na kisha kwenda chumbani mwake. Alionekana akiwa anafungua drawer na kutoa sigara na kuiwasha, na huku alikuwa anaanza kuvuta sigara ile mle ndani. Akiwa anaendelea tu kuvuta ile sigara na huku alikuwa amejilaza kitandani, ghafla kaingia kaka yake ambaye ni Jackson. Jacob, hivi huna akili sawa sawa kweli? Yaani sisi tunaomboleza msiba wa baba na wewe uko chumbani unavuta sigara kweli? Kwa nini Jacob anashindwa kabisa kuheshimu uwepo wa siku ya leo? Umekuwa ni mtihani kweli kweli Jacob. Hizi tabia zako kiukweli sipendezwi nazo kabisa kabisa tabia hizi. Naomba uache kuvuta sigara yako na utoke chumbani. Maiti ya baba imeshaletwa tayari na sasa hivi tunaelekea makaburini kumzika baba. Umenisikia vizuri eh? Mimi natoka sasa, lakini nikirudi bado umekaa hapo hapo kitandani, basi jua kabisa kwamba nitagombana na wewe. Jackson mara baada kuzungumzia vile akatoka chumbani kwa Jacob. Jacob aliona kwamba inuka pale kitandani na kuweka ile sigara yake na kisha alitoka chumbani humo. Hatimaye sasa muda wa kwenda kuzika maiti ulianza. Magari yalianza kuondoka kuelekea makaburini, wakiwemo hao mapacha wawili pia ambao walikuwa ni mtu na kaka yake walikuwa wanaenda kuzika pia. Hii ni sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mapacha wa Kiume, ukiwa ni msimu wa kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Feti Lucas. Na kujuza kwamba tu simulizi hii itakuwa na misimu kadhaa, na huu ni msimu wa kwanza, episodi nambari 1 kabisa. Unaweza kupata msimu wote wa kwanza kwenye application ya SMX app huko Google Play Store. Unaidownload alafu na enjoy mwendelezo wa simulizi hii yote kabisa kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa. Mimi ninaitwa Felix Mwenda. Hawa ni Mapacha wa Kiume sehemu ya kwanza. Mara baada ya mwezi mmoja mara baada ya kifo cha baba huyo, sasa Jackson pamoja na Jacob kwa sasa walibaki na mzazi mmoja tu ambaye ni mama. Mama yao akiwa amekaa pale sebuleni aliwaita vijana wake Jackson pamoja na Jacob. Muda ule walikuwa nyumbani kwao tu pale. Na vijana wangu, kaeni sasa hapa kwanza, maana nahitaji kuzungumza na nyinyi. Kama mnavyojua kwamba wanangu, baba yenu ndio hivyo ameshaaga dunia na ameacha kampuni hizi mbili za kibiashara. Kwa hivyo basi, kwa kuwa nyinyi wanangu mpo wawili, basi kila mmoja atakuwa na kampuni yake moja ambayo kwa sasa anahitaji kuiendesha. Na waomba sana wanangu muweze kuhakikisha mnaendesha kampuni kwa uadilifu mzuri kama ambavyo alikuwa akitumikia baba yenu, na hajawahi kabisa kuitia hasara kampuni hata moja. Nimewakabidhi wanangu, na haya yalikuwa ni maagizo ya baba yenu kabla hajakata roho. Haswa wewe kijana wangu mdogo Jacob, wewe. Nakuomba sana mwanangu, acha masuala yako ya kijinga na ujue kabisa kwa sasa nini unachotakiwa ufanye. Mimi nimeshamaliza wanangu, nadhani muda wa kulala umefika sasa, mkalale. Sawa mama, wala usijali kabisa. Mimi Jackson pamoja na mdogo wangu Jacob tutahakikisha hatukuangushi kabisa kwa chochote kile. Wewe nenda tukapumzike mama. Basi mama yao aliinuka na kisha kuelekea zake chumbani, na kwa huyu pacha mdogo ambaye ni Jacob, yeye alionekana akiwa anainuka na huku alikuwa anachukua funguo ya gari na kuashiria kwamba alikuwa anatoka muda ule. Lakini Jackson aliona muite kwanza mdogo wake. Jacob, vipi, unaenda wapi muda huu usiku? Na tena ni saa 4 sasa hivi usiku naelekea saa 5 Jacob. Hivi brother, tangu lini tukawa tunapangia na muda wa kutoka na muda wa kuingia hapa ndani? Unajua kabisa brother, unaniboa na kosa amani kabisa yani hapa ndani. Hebu tusifuatiliane bwana, kila mtu ashike mambo yake afanye, basi maisha yaende. Yaani umekuwa ukiniboa boa kweli kweli brother, sheria zako za kijinga jinga tu hapa nyumbani. Mimi ni mtoto wa kiume bwana, tusipangiane kiivo. Kwanza achana kabisa na mimi, naona kama unanipotezea muda wangu tu. Na kama ukiona kwamba mimi nafaidi sana, Basi unaweza kuungana na mimi tukaondoka pamoja. Unataka kujua wapi naenda, si ndio? Nikwambie, mimi sasa hivi nakwenda zangu disco kufurahia na watoto wa kike wazuri. Kukaanga ndani kama mtoto wa kike mimi siwezi. Mimi nishazoea bwana kustarehe, halafu sipendi kabisa kubana bana na maamuzi yangu, sawa? Wewe ni pacha wangu ndio najua. Lakini nakwambia kabisa kama utaendelea kunifuatilia fuatilia, itafika hatua undugu utakata kabisa. Ngoja nisipe zangu mimi, tutaonana baadaye nikirudi. Kana bi mkubwa hapa na uhakikishe uko salama. Hayo pia yalikuwa na matendo ya pacha mdogo bwana Jacobo, na alikuwa anaonekana ni mtu mkorofi kweli kweli. Lakini kwa pacha mkubwa ambaye ni Jackson, yeye alikuwa ni mstaarabu na mwenye heshima zake. Basi Jacobo yeye alitoka zake na kuwasha gari na kisha aliondoka zake tu. Mle ndani Jackson alibaki tu akiwa anasikitika jinsi mdogo wake alivyokuwa anaharibika na dunia. Mambo ambayo alikuwa anafanya ni tofauti kabisa na yeye Jackson jinsi ambavyo alikuwa. Jackson alielekea zake chumbani na kisha kulala tu. Kule kwa Jacobo sasa, yeye mara baada ya muda ule mrefu hatimaye alifika kwenye jengo moja ambalo hili lilikuwa linaonyesha kabisa kwamba lilikuwa ni disco, na mambo hayo Jacobo alikuwa anayapenda kweli kweli. Alikuwa anapenda kustarehe na visichana, kwa hivyo ndio ilikuwa ni kazi yake. Basi siku hiyo alicheza disco na kunywa kweli kweli. Ikiwa imeshafika mida ya saa 8 za usiku, hatimaye sasa Jacobo alikuwa anarudi nyumbani na alikuwa amelewa chakali kabisa kwa pombe ambazo alikuwa amekunywa. Mlinzi wa geti alimfungulia na Jacobo aliingia na gari lake, alishuka na kuingia ndani, akaelekea mpaka chumbani kwake tu. Alifika na kisha kujitupa kitandani na mara baada ya muda alianza kukoroma na kulala kabisa. Pacha wake ambaye ni Jackson alifungua mlango na kuingia chumbani kwa Jacobo akiwa amelala tu. Alifika na kisha kuanza, alimkuta alikuwa amelala. Alifika na kuanza kumvua viatu mdogo wake na kisha alichukua shuka na kumfunika vizuri. Jackson yeye alikuwa na upendo mkubwa sana kwa mdogo wake Jacobo. Japo ndio hivyo tena, Jacobo alikuwa anamletea maneno makali, lakini yeye alikuwa anayapuuza tu. Jackson alifungua mlango na kisha kutoka naye sasa akaelekea chumbani mwake. Hatimaye asubuhi palikucha, Jackson yeye asubuhi na mapema aliamka na kuingia bafuni. Alioga na kisha alitoka, aliingia kwenye kabati la nguo na kisha kuanza kutafuta nguo ya kuvaa. Na kwa kuwa leo alikuwa anaanza kwenda kazini kwenye ile kampuni ambayo alikuwa amekabidhiwa na baba yake, hakutaka kabisa kupoteza muda. Alianza kupiga pasi nguo zake na kuvaa na kisha alitoka. Akiwa anatoka alikutana na mamake akiwa anaandaa chai mezani. Mamangu mpendwa, vipi, umeamkaje? Nimeamka salama kabisa mwanangu. Naona umeshajiandaa. Haya, chai tayari, kunywa kwanza ndipo uende kazini. Alafu mbona shati lako vifungo havijakaa sawa mwanangu? Yaani mama, acha tu, zote ni haraka tu hizi. Basi ndio ufanye uoe mwanangu. Na wewe unaandaliwa kila kitu na mke wako. Kwanza umeshakuwa tayari mwanangu, hujioni? Wala usijali kabisa mama, muda ukiwadia basi nitakuletea mkwe wako tu. Kwanza bado sijampata mama. Na bwana vipi lakini nayo mdogo wako bado hajaamka tu? Maana kwa kuchelewa kuamka huyo hajambo. Mama, yani kusema kweli tabia za mtoto wako unazijua vizuri kabisa. Mimi nikisema tu nikamwamsha basi itakuwa ni ugomvi hapa. Mimi ngoja tu niwahi kazini na wewe utamwamsha tu ajiandae kwenda kazini. Haya mama, basi wewe nenda tu, lakini kwa chai leo nimeamka sijihisi njaa kabisa. Baadaye mama. Jackson alitoka na kisha kuingia ndani ya gari lake na safari ya kuelekea kazini ilianza. Mara baada ya mwendo ule sasa aliweza kufika kazini. Kwa sasa kampuni hii atakuwa anaiendesha yeye. Alisalimiana na watu mbalimbali wanaofanya kazi hapo. Watu walikuwa wanampenda sana kutokana na ucheshi wake bwana Jackson. Hakubagua kabisa mtu kama ambavyo alikuwa mdogo wake Jacobo. Alifika kwenye ofisi yake na kisha kukaa. Akiwa anakaa sasa, ilisikika hodi mlangoni mwake na aliingia sekretari wa kampuni hiyo. Karibu sana bosi Jackson. Na pia nilikuwa nataka nikupatie baadhi ya mafaili ambayo unatakiwa kuyapitia. Na pia kuna dada mmoja amekuja hapa leo kwenye kampuni yetu na amekuja na anahitaji maombi ya kazi. Mafaili yake haya hapa, unaweza kuyapitia. Okay, sawa basi, hakuna shida. Huyo dada yuko wapi? Dada yuko mapokezi, amekaa anasubiria tu majibu. Okay, basi naomba mruhusu tu aweze kuja kwenye ofisi yangu. Sekretari yule sasa aliondoka kwenda kumuita huyo dada. Basi Jackson akiwa amekaa pale ofisini kwake, mlango ulianza kugongwa. Jackson mara baada ya kuitikia ule wito, mlango ule ulifunguliwa na aliweza kuingia mwanamke ambaye huyu alikuwa anaonekana kuwa ni mrembo kweli kweli na mwenye kuvutia. Habari yako kaka? Salama tu, karibu kae dada.
Wakati ule alifika sekretari na alikuwa na kikombe cha chai na kumpatia Jackson. Nilikuwa naomba uweze kuleta kikombe kingine cha chai, mimi siwezi kunywa peke yangu, na unaona kabisa kuna mgeni mbele yangu hapa. Tafadhali leta kikombe kingine. Basi huyu sekretari aliondoka na kisha mara baada ya muda mfupi akarudi na kikombe kingine cha chai. Alimpatia huyo dada ambaye alikuwa ofisini kwa Jackson na kisha sekretari aliondoka zake. Asante sana, mimi naitwa Lina na nimekuja kwenye kampuni yako kwa ajili ya kuomba kazi. Kiukweli nimeipenda sana kampuni yako, nikaona nije kuomba fursa mimi kuweza kufanya kazi hapa, na mafaili yangu nimeshampatia yule sekretari. Usijali kabisa dada Lina, mafaili yako tayari nimeshakabidhiwa na ndio nilikuwa nahitaji kuyapitia hapa. Okay, sawa. Sasa kuhusu majibu yangu nije kuchukua lini? Kuhusu majibu yako ikifika kesho asubuhi, na sekretari wangu atakupatia maelekezo yote ambapo utakapokuja. Okay, sawa basi naomba unipatie halafu niruhusu niweze kuondoka. Sawa, hakuna shida. Dada huyu ambaye alikuwa anaitwa Lina aliinuka kwa ajili ya kuondoka zake, lakini akiwa anainuka na huku alikuwa anachukua mkoba wake pale mezani, wakati ule aliweza kubakiza chai. Ghafla kile kikombe kiliweza kuteleza na kuanguka pale pale. Hiyo ilisababisha chai ile ya Lina kumwagika na baadhi ya makaratasi pale mezani yaliweza kuloana pia. Oh Mungu wangu, samahani sana, nimesababisha makaratasi yako kuloana. Nisamehe sana. Usijali, cha muhimu ni kujua mkono wako umeungua na chai au la. Haya makaratasi yanaweza kuchapishwa tena vipi haujaungua? Lakini sio sana, imenimwagikia kidogo tu. Jackson aliingiza mkono wake mfukoni na kutoka na kitambaa na kuanza kufuta ule mkono wa mrembo huyo Lina. Lakini kwa Lina alimwomba tu aweze kumpatia hicho kitambaa na atajifuta yeye mwenyewe tu. Kwa ile aibu sasa Lina alichukua kile kitambaa na kuanza kujifuta, maana hakutaka kabisa Jackson amfute wakati mikono alikuwa nayo. Lina alifuta na ile meza na kisha alichukua mkoba wake na kufungua mlango wa ofisi ile ya Jackson. Akiwa bado tu amekamata kile kitambaa cha Jackson, Lina aliondoka zake mpaka nje ya kampuni ile kabisa. Ndipo sasa alipojishtukia kwamba aliweza kuondoka na kitambaa cha watu. Alipotaka kurudi ndani alisita na akaona aondoke zake tu. Mle ndani ya ofisini sasa Jackson akiwa amekaa pale tu, mawazo yake ghafla akaanza kuhamia kwa yule mwanamke. Alikumbuka vizuri kabisa lile tukio lililokuwa limetokea. Aliona mawazo yake ni mapuuzi kabisa. Atamwazaje mwanamke ambaye ndiyo kwanza alikuwa anamuona kwa mara yake ya kwanza kabisa? Alimuita sekretari wake na kisha kumfuata aweze kuyachukua yale makaratasi yaliyoloana kwa ajili ya kwenda kuyaanika yaweze kukauka, maana yalikuwa na umuhimu mkubwa sana kwake. Tukirudi sasa kwa huyo pacha mdogo ambaye ni Jacob, naye pia alikuwa ameshakoga zake na muda huu alikuwa ndani ya gari lake kuelekea kwenye kampuni yake ambayo hii naye alikuwa amekabidhiwa na baba yake. Basi mara baada ya kufika kwenye kampuni hiyo, kila ambaye alikuwa anamuona alikuwa anampita kama amuone vile. Hata waliokuwa wanamsalimia yeye alikuwa hayupo tayari kuitikia salamu zao. Kiufupi, Jacob alikuwa na dharau na alikuwa anajisikia sana. Alifika kwenye ofisi yake na kisha kukaa. Kwa upande wa kampuni hiyo hakukukosa kabisa sekretari. Jacob akiwa amekaa zake mbele ofisini anachezea tu simu, aliingia sekretari wa kampuni hiyo. Habari yako bosi Jacob? Sema una shida gani? Ah, samahani bosi, kuna mafaili nimekuletea hapa kwa ajili ya kuyapitia. Ni haya hapa bosi. Mimi sina muda kwanza kupitia hayo mambo. Wewe yaweke hapo, nitayapitia hata kesho. Na kingine pia, naomba usiingie kwenye ofisi yangu leo. Yaani sihitaji kusumbuliwa kabisa siku ya leo. Nataka nilale tu, maana nimechoka sana. Hata aje mgeni gani mwambie kwamba bosi yuko busy. Sawa sawa. Sawa bosi. Yule sekretari aliondoka zake na huko Jacob alikuwa amekaa pale ofisini. Yaani muda wote alikuwa amekaa tu na simu yake badala ya kufanya kazi. Masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele, ikiwa tayari mida saa 3 za usiku jioni kwa yule pacha mkubwa ambaye ni Jackson. Sasa alikuwa bado anafanya kazi zake mle ofisini kuhakikisha mambo yanakaa sawa. Alichukua lile faili la yule dada Lina na kisha kuanza kulipitia moja baada ya jingine. Lakini kabla hajamaliza kulipitia, usingizi ulianza kumjia pale pale na akalala pale pale. Lakini alikuja kuamshwa na sauti ya sekretari wake. Bosi, samahani kama umechoka sana basi unaweza kuondoka, na mimi ndio nitamalizia kila kitu, maana umefanya kazi tangu asubuhi. Yaani acha kabisa Angel. Nimechoka kweli kweli, ngoja tu kwa leo niishi hapa na kesho nitamalizia mambo mengine. Angel ndio lilikuwa ni jina la sekretari wake bwana Jackson. Basi Jackson aliinuka kwenye kile kiti na alikuwa anabeba baadhi ya vitu vyake ambavyo alikuwa anahitaji kuondoka navyo muda ule, na aliweza kuchukua lile faili la huyu mdada Lina.
Alitoka kabisa kwenye hiyo kampuni na kuingia kwenye gari yake na kuondoka zake kurudi nyumbani. Mara baada ya mwendo mrefu hatimaye sasa alifika nyumbani kwao. Wakati ule mama yake akiwa amekaa pale sebuleni anaangalia TV tu, na alikuwa amekaa na yule pacha mdogo Jacob ambaye huyu alikuwa amejaa dharau na kiburi kweli kweli. Jamani mwanangu, karibu sana nyumbani. Asante sana mama, yani hapa nilipokusema kweli nimechoka sana mama leo. Jamani basi koga ule alafu kapumzisha akili. Ni kweli mama, lakini na kazi ya kufanya hapa. Kuna faili moja nahitaji kulipitia leo. Kuna mwanamke fulani vile walikuja kwenye kampuni yetu mama kuomba kazi, ni mzuri kweli kweli. Na kwa mara ya kwanza nilivyomuona tu nafsi yangu ikaanza kumpenda tu ghafla mama. Jamani kijana wangu, sasa hivi umeshakuwa mtu mzima tayari. Lakini huyo binti ujue ndio mara yako ya kwanza kabisa umemuona. Utaweza vipi kumpenda na hujajua jinsi alivyo, wapi anakaa, tabia zake ziko vipi, anaishi na nani? Kama umetokea kumpenda kijana wangu, kwanza hakikisha unamchunguza vyema tabia zake. Na kama atakuwa ni mwanamke bora kwako, mimi nitafurahi aje kuwa mke wangu. Lakini tu uwe makini sana mwanangu. Usijali kabisa kuhusu hilo mama, nitakuwa makini sana na nitamchunguza zaidi. Lakini kwa sasa siwezi kabisa kumwambia chochote mama, maana atanihisi labda mimi ni muhuni na anataka tu kumchezea. Lakini jinsi alivyo kiukweli anaonekana ni mstaarabu na mwenye heshima zake sana mama. Haya mama, mimi nipo ndani basi, nataka kwanza nikaoge. Basi Jackson aliinuka na kuelekea zake ndani. Wakati wowote bwana Jacob ambaye ni pacha mdogo aliweza kuyasikia yale maongezi yote. Aliinuka na yeye na kisha kuondoka zake sebuleni hapo. Lakini Jacob alionekana kufungua mlango na kisha kuingia chumbani kwa kaka yake Jacob. Na Jackson yeye muda ule pia aliingia zake bafuni kuoga. Jacob alifika mpaka kwenye ile faili la yule mdada Lina. Alianza kufungua fungua haraka na kutaka kujua zaidi kuhusu Lina. Ghafla katika fungua fungua yake si akakutana na namba ya simu ya Lina iliyokuwa imeandikwa kwenye ile faili. Hatukujua kabisa ni kwa nini Jacob afanye vile, lakini Jacob alionekana alikuwa anachukua simu yake na kuziandika zile namba za mdada Lina. Mara baada ya hapo sasa akarudisha ile faili na taratibu alifungua mlango na kutoka. Alielekea chumbani mwake. Alifika na kisha kuanza kuipiga ile namba ya Lina. Mara baada ya kupiga simu yake ilipokelewa pale pale. Simu ile mara baada ya kupokelewa sasa ilisikika sauti ile ya mdada Lina. Kwa Jacob mara baada ya kusikia ile sauti ya Lina alitabasamu, lakini yeye hakutaka kabisa kuzungumza chochote na alikata simu ile pale pale. Alikaa pale kitandani na kuanza kuwaza huyo mwanamke yukoje na ana uzuri gani hadi amvutie kaka yake Jackson. Basi Jacob akajikuta akiwa anaanza kupata wivu mkubwa na tamaa kubwa ya kutaka kumuibukia mwanamke wa kaka yake. Alikuwa anajali furaha yake na maslahi yake tu bwana Jacob. Tukirudi kwa pacha mkubwa ambaye ni Jackson, naye pia mara baada ya kumaliza kuoga akarudi pale kitandani kwake na kuchukua lile faili akiwa anazidi kuliangalia na kwa alikuwa anavuta ile taswira ya mdada yule Lina. Ghafla naye sasa katika kufunua funua ndipo alipoiona ile namba ya simu ya Lina. Kwake ilikuwa ni furaha kweli kweli, na haraka alichukua ile namba ya simu na kuisave kwenye simu yake. Ghafla akili yake ilianza kumwambia kwamba mpigie ama simpigie, lakini mwisho wa siku aliona kwamba mpigie tu, japo hakujua ni kitu gani ambacho atamwambia, na simu yake ikapokelewa pale pale mara baada ya kupiga. Halo, halo dada Lina, mambo? Poa tu, sijui wewe. Mimi niko mzima tu, vipi umeshanijua? Hapana, bado sijakujua, sijajua nazungumza na nani. Okay, mimi ni ule Jackson mwenye ile kampuni uliokuja kuomba kazi. Oh, sasa nimeshakukumbuka tayari. Niambie kwanza, na samahani sana maana leo nilijisahau sana kuondoka na kitambaa chako. Wala usijali kabisa Lina, weka nacho tu kwa sasa. Lakini vipi mkono wako unaendeleaje? Namshukuru Mungu kwa sasa ujambo. Nimepaka dawa na nasikia afadhali. Mimi ndio nilikuwa najiandaa kulala hapa. Sawa Lina, nikuache upumzike basi, lakini kesho si utakuja ofisini kwangu? Ndiyo, kesho lazima nitakuja Mungu akipenda. Haya basi, uwe na usiku mwema. Asante na kwako pia. Basi mazungumzo hayo yaliisha hivyo. Kwa Jackson alikuwa ni mtu mwenye furaha kweli kweli baada ya kusikia ile sauti ya Lina. Basi akiwa yupo na mambo yake kwenye laptop, ghafla mlango wake ulionekana kufunguliwa na aliingia Jacob pacha yake mdogo wa Jackson. Vipi Jacob, karibu kae, alizungumza pale Jackson. Naona uko busy mwenyewe, nilikuwa nasikiliza yale mazungumzo yako ukimwambia mama kwamba ushapata demu. Hongera sana bwana. Asante sana ndugu yangu, yani yule dada mimi kiukweli nimetokea kumpenda ghafla kweli kweli. Lina naona sasa naanza kuteka moyo wangu kabisa.
Unaambiwa maneno hayo kwa Jacob yalimkera kweli kweli na kumuumiza moyo wake. Alibaki akiwa anamwangalia tu kakake kwa jicho la chuki na kwa alikuwa anajisemea tu moyoni mwake. Kwa hivyo Jackson ndio unajitamba kwa huyo mwanamke, si ndio manake? Sasa ngoja uone kitu gani ambacho mimi nitakifanya mdogo wako. Haijalishi wewe ni ndugu yangu kabisa wa damu, lakini nitahakikisha huyo mwanamke wako anakuwa wangu mimi kabla hujaeleza hisia zako kwake. Mimi ndio nitakuwa wa kwanza kabisa kuelezea hisia zangu kwake. Japo simjui, lakini nitamuona tu. Na tena nashukuru sana Mungu, mimi na wewe tunafanana kila kitu. Tunafanana umbo, sura, mavazi, hata sauti pia tunafanana. Na kuna ambaye anaweza kututofautisha zaidi ya Mungu tu na mama yetu ambaye ametuzaa yeye. Kwa hivyo hata nikijifanya mimi ni wewe, Lina hataweza kabisa kujua. Ngoja nitakuonyesha. Unaambiwa hayo yalikuwa ni mawazo ambayo Jacob alikuwa anayawaza tu kichwani mwake. Mara baada ya hapo Jacob alimwaga pacha wake Jackson na kuelekea chumbani mwake kulala. Hatimaye palikucha asubuhi, na kama ilivyo kawaida ya Jackson, hakuwa ni mtu wa kuchelewa kabisa kwenda kazini. Siku hiyo kweli alichelewa kuamka, lakini akiwa anatoka zake tayari ameshajiandaa kuelekea kazini. Mama yake pia muda huo alikuwa yuko mezani anakunywa chai. Mama, ni leo kweli nimechelewa kweli kweli kuamka yani. Ni kweli kabisa mwanangu, hata mimi naona. Na leo naona ni maajabu kweli kweli, hadi mdogo wako Jacob ameshakupita leo kuamka. Yaani kaamka mapema kweli kweli na kuondoka zake. Ni kweli kabisa bwana Jacob siku hiyo aliweza kuondoka mapema kabisa kuelekea kazini. Lakini cha ajabu ni kwamba ile siku hakuelekea kwenye kampuni yake. Alionekana kuelekea kwenye kampuni ya kaka yake, na ni nini kilikuwa kimemleta huku bado hatujajua. Lakini akiwa anashuka kwenye gari kutaka kuingia mle ndani, ghafla akasikia sauti ya mtoto wa kike ambayo hii ilipenya masikioni mwake vizuri kabisa. Ilibidi sasa ageuke kujua ni nani huyu ambaye alikuwa amemuita. Kwa sisi tumeshamtambua kwamba alikuwa ni Lina, lakini kwa Jacob yeye bado hakujua kabisa huyo mwanamke aliyekuwa amemuita alikuwa ni nani. Basi Lina bila kujua huyu aliyemuita Jackson hakuwa yeye, bali alikuwa ni pacha yake Jacob. Na sasa hakujua kabisa kama Jackson alikuwa na pacha yake, lakini yeye alikuwa anajua yule ni Jackson. Kwa tabasamu nzuri alimfuata Jacob pale kwa ajili ya kumsalimia. Vipi habari yako Jackson? Na ile ahadi yangu ya kuwa nifike kesho ndio hii sasa nimefika. Na nadhani utakuwa umeshapitia mafaili yangu, si ndio? Kwa Jacob ndipo alipogundua kwamba huyu alikuwa ndio Lina sasa ambaye alikuwa anamfuata na kutaka kumuona. Basi Jacob alibidi sasa aanze kuzugazuga pale asigundulike kama yeye hakuwa ni Jackson. Ni kweli kabisa dada Lina, tayari mafaili yako nimeshapitia, lakini naomba tufanye hivi. Hebu kwanza ingia ndani ya gari langu kwanza, twende sehemu kwa ajili ya kupata chai kidogo. Lakini huu si muda wa kazi Jackson. Na kuhusu chai, hata hapa ofisini kwako huwa wanakuletea chai, kuna haja gani tena ya kwenda mahotelini kunywa chai? Ni kweli kabisa Lina, lakini mimi nimependelea iwe hivyo tu kwa leo, please. Naomba ukubali basi ombi langu na twende na mimi. Basi kwa Lina aliona isiwe kesi, aliingia ndani ya gari na kisha Jacob naye aliingia ndani ya gari. Waliondoka zao kuelekea huko kwenye kunywa chai. Lina yeye akili yake alikuwa anajua kabisa kwamba huyu alikuwa ni Jackson wa jana, na kumbe huyu hakuwa ni Jackson, alikuwa ni Jacob. Wakati ule Jackson naye sasa alikuwa anakaribia kufika kwenye kampuni yake, lakini hakubahatika kabisa kuwaona Jacob pamoja na Lina. Alipaki gari yake na kisha kuingia ofisini. Akiwa ofisini kwake ilibidi sasa muite yule sekretari. Angel, vipi, kwani Lina bado hajafika bado kwenye kampuni yetu wakati jana nimemweleza kwamba afike mapema asubuhi? Mbona ameshafika mapema sana bosi, na alikuwa anakusubiria wewe tu. Okay, sawa basi, naomba muite aje ofisini kwangu. Sekretari ule sasa ambaye ni Angel ilibidi sasa aende kumuita Lina, na kwa bahati mbaya hakufanikiwa kumuona Lina. Aliona arudishe taarifa kwamba alikuwa hajamuona. Bosi, kwa kweli Lina sijamuona, lakini nashangaa kukuta mkoba wake tu hapa. Alimwachia dada wa pale mapokezi mkoba wake. Sasa tuko ameenda wapi Lina? Masikini bila kujua kama tayari ndugu yake alikuwa ameshaiba mali yake. Jackson alichukua simu yake na kisha kuanza kumpigia simu ya Lina, kumbe alikuwa ameiacha pale pale ofisini kwenye mkoba wake. Kwa Jackson unaambiwa kwamba alianza kuchanganyikiwa kweli kweli. Aliona yeye mwenyewe ndio aende kumtafuta Lina. Ilikuwa ni kazi kweli kweli kwa Jackson kuanza kumtafuta mtu ambaye hakuwa anaonekana. Wakati huo kule kwa Jacob na Lina sasa walifika kwenye hoteli moja iliyokuwa na wazi wake. Jacob alimtaka Lina aagize chochote ambacho alikuwa anahitaji, na mara baada ya hapo sasa walikaa wote na kuanza kula.
Niambie sasa, kwa hivyo nahitaji kazi kwenye kampuni yangu, si ndio manake? Ndio Jackson, nahitaji kweli kazi. Naomba nipate kazi kwenye kampuni yako. Okay, hilo wala usilijali sana Lina. Kazi na kuhakikisha kwamba umeshapata kwa asilimia zote 100. Lakini nahitaji kukwambia siri moja. Mimi najua kwamba na kampuni mbili, ile uliokuja pale na kuomba kazi na nyingine kwa sehemu nyingine tofauti, na biashara zake ni za tofauti pia. Sasa nilikuwa nahitaji na kupatia kazi kwenye kampuni yangu nyingine kabisa ambayo hujawahi kabisa kufika hapo. Kuanzia leo ndio utakuwa unaenda huko kwenye kampuni yangu nyingine. Na hii kampuni yangu ambayo unajua wewe usio unakwenda kabisa tena kuanzia leo. Sawa eh? Yaani kampuni ambayo unatakiwa uwe unakuja kila siku ni hii kampuni ambayo ninakupeleka kwa sasa hivi. Na mimi nitakuwa nikikaa hapo hapo na wewe tunafanya kazi kwa pamoja. Sawa sawa Lina? Sawa Jackson, mimi nimekuelewa. Na nitakuwa siendi tena kwenye ile kampuni ya kwanza. Nashukuru sana kwa kuweza kunipatia kazi, lakini nimekumbuka nimesahau mkoba wangu pale mapokezi kwenye ile kampuni ambayo tumetoka. Naomba turudi ili kusudi nikachukua mkoba wangu, maana kuna simu pamoja na vitu vyangu vingine ndani. Sawa, hilo halina shida kabisa. Twende basi tukapande gari alafu turudi kule. Jacobo pamoja na Lina waliingia ndani ya gari na kuondoka kurudi tena kule kwenye kampuni ya Jackson mwenyewe sasa. Wakiwa kwenye gari mazungumzo yao yalikuwa yanaendelea tu. Lina, nilikuwa naomba uniazime simu yako mara moja, kuna mtu anataka kumpigia lakini sina salio. Wala usijali kabisa Jackson, mimi ninalo salio. Lina alimpatia Jacob simu yake ambayo hii ilikuwa ni simu nyingine ambayo alikuwa nayo. Hatukujua kabisa na kwa nini Jacob alikuwa anaomba simu ya Lina. Lakini Jacob mara baada ya kupewa ile simu sasa moja kwa moja alianza kuitafuta namba ya pacha wake Jackson, na mara baada ya kuiona alichokifanya ilikuwa ni kuiblock kabisa ile namba ya Jackson. Hata Jackson akisema mpigie basi asiweze kabisa kumpata. Mara baada ya kumaliza pale sasa akaanza kuzuga kama alikuwa anazungumza na simu, na mara baada ya hapo sasa alimpatia Lina simu yake. Wakati ule Lina alikuwa hajui chochote ambacho kilikuwa kimetendeka. Basi mara baada ya mwendo mrefu sasa waliweza kufika kwenye kampuni ya Jackson. Lakini kwa Jacob yeye alijua kabisa kwamba tayari Jackson alikuwa ameshafika kazini, na akisema ingia na Lina ndani basi ukweli wake utajulikana. Aliona kwamba atumie njia yote ile kusudi Lina asiweze kuingia. Lina, basi ngoja mimi niende nikakuchukulia pochi yako, wewe niambie tu ulimkabidhi nani? Nilimkabidhi dada wa pale mapokezi. Akasema basi wewe subiri hapa hapa na muda sio mrefu narudi, sawa? Wakiwa pale nje ya geti la kampuni hiyo sasa, Jacob yeye alishuka na kuingia ndani ya hiyo kampuni ya Jackson ambaye ni kaka yake, na wakati anaingia tu anakutana na Jackson akiwa anazungumza na simu. Jacob aliona mfuate pale pale Jackson, lakini kwa Jackson naye pia mara baada ya kumwona Jacob mdogo wake amefika pale kazini kwake alishangaa kweli kweli. Jacob, vipi, mbona uko hapa, kuna kitu gani? Jackson, kwani kuna ubaya mimi kuja kazini kwako jamani ndugu yangu? Hapana, sijasema kwamba kuna ubaya. Sijasema kama ni vibaya. Basi sawa, karibu. Vipi na wewe hujaenda kazini kwako bado? Nimeshaenda tayari, lakini nimeona tu nije hapa kwanza kuona kazini kwako mambo yanakwenda vipi. Basi wakiwa wanaendelea tu kuzungumza kule nje ya gari, Lina alikuwa anaendelea tu kumsubiria Jacob ambaye huyu kwa sasa anajiita Jackson. Aliona kama alikuwa anachelewa na huenda aliona kwamba hajaona pochi yake, na sasa aliona ashuke kwa ajili ya kuingia. Alifunga ule mlango wa geti na kwa bahati nzuri ya kuweza kuwaona Jackson pamoja na Jacob, na kumbe wao walikuwa wameshaingia ndani kabisa. Lina naye sasa aliongoza kuelekea ndani. Basi alifika hadi pale mapokezi kwa yule dada ambaye alikuwa amemwachia ile pochi. Samahani dada, nilikuwa naomba uweze kunipatia ile pochi yangu. Mbona pochi yako tayari imeshakuja kuchukuliwa na sekretari Angel? Na Angel amepeleka ofisini kwa bosi Jackson, kama ukienda utaiona huko huko ofisini kwake. Lina mara baada ya kuambiwa vile sasa moja kwa moja alipanda lift kuelekea huko ofisini, naye alikuwa anajua kabisa kwamba huenda Jackson aliyekuwa naye kule hotelini, yeye alikuwa anajua kabisa huyo Jackson ambaye alikuwa anatajwa hapo alikuwa ni yule Jackson ambaye alikuwa naye kule hotelini. Lakini kwa sisi tunajua kabisa kwamba yule aliyekuwa naye hotelini alikuwa ni Jacob. Akajua kwamba bado alikuwa hajaichukua, na kwa kuwa alikuwa amechelewa kurudi aliona mfuate kule kule, na kweli mara baada ya kupanda lift aliweza kufika kule ofisini, lakini mara anakutana na ule sekretari Angel. Lina, vipi, ulikuwa wapi tena wewe? Muda wote bosi Jackson anakutafuta tu bila mafanikio, alikuwa wapi? Alikuwa ananitafuta bila mafanikio. Maneno hayo kwa Lina yalimchanganya kweli kweli. Alikuwa anajiuliza kweli inakuwaje Jackson amtafute bila mafanikio?
wakati yeye sio muda mrefu tu ametoka kuwa naye. Hakuwa anajua kabisa Lina kwamba yule ambaye alikuwa naye alikuwa ni pacha wake ambaye ni Jacob. Lina aliona kwamba huenda huyu secretary alikuwa anamaanisha labda mara baada ya kumwacha kule kwenye gari aliporudi hajamkuta. Lina aliingia kwenye ile ofisi na kisha alifanikiwa kuiona pochi yake ikiwa pale mezani. Alichukua ile pochi na kisha alifungua mlango na kuondoka zake. Akiwa anaenda kupanda lift alishangaa kweli kweli kumuona kama Jackson yupo anazungumza na mtu hivi. Na kweli yule alikuwa ni Jackson wa kweli kabisa, lakini muda huo hakuwa anazungumza na Jacob. Alipotaka kumuita alisita, akajua labda yuko busy na kuzungumza na watu. Akajisemea kwamba ngoja atoke nje tu atamsubiri kule kule ndani ya gari. Maskini Jackson muda ule hata kufanikiwa kabisa kumwona Lina. Lina yeye aliondoka zake na tayari yupo nje kuelekea kufungua geti na kutoka nje kabisa. Lakini ghafla akiwa anatoka na shangaa kumwona Jackson ndani ya gari, na huyu alikuwa ni Jacob. Jambo hili lilimshangaza kweli kweli Lina. Jackson, mbona muda sio mrefu nimekuona kule ndani, lakini nashangaa natoka na kukuta huko nje ya garini tena. Umefika saa ngapi Jackson? Mbona kama sielewi, ama ni macho yangu? Kwa Jacob yeye moja kwa moja akajua tayari Lina alikuwa ameshamuona Jackson. Aliona hapo sasa kwanza zuguzugu ili kusudi Lina asizidi kuwa na mashaka sana. Ni kweli kabisa Lina, kwani mpaka sasa hujajua kwamba kampuni hii ina mlango mwingine wa nyuma kwa ajili ya kutokea? Yaani kwa kule nyuma kabisa kuna mlango na mimi ndio nilipita kule. Vipi mkoba wako umeshaupata? Ndio nimeenda kuchukua kwenye ofisi yako. Na basi ingia kwenye gari na kisha tuondoke. Basi Lina aliona aingie kwenye gari na kisha wakaondoka kuelekea huko kwenye kampuni ya mwenyewe Jacob. Kule kwa Jackson, mara baada ya kumaliza kuzungumza na wale watu, alielekea zake ofisini. Lakini kwa mshangao mkubwa sana ni kwamba akiwa anaangalia ule mkoba wa Lina pale mezani anaona haupo. Hakuelewa kabisa ni nani ambaye alikuwa ameshika ule mkoba. Ilibidi sasa mwite secretary Angel aweze kumuuliza. Angel, vipi mkoba wa Lina, nani ameuchukua hapo ofisini kwangu? Bosi, mbona mkoba Lina mwenyewe ndio amekuja kuuchukua? Lina? Yaani kumbe Lina amekuja tayari hapa. Kwa nini hajanisubiria na mimi nilikuwa namtafuta yeye? Bosi, kusema kweli sijajua, lakini amekuja hapa na amechukua mkoba wake na kisha ameondoka. Basi sawa, wewe nenda tukaendelee na kazi zako. Mara baada ya sekretari yule kuondoka sasa, Jackson akarudi kukaa pale na huku alikuwa na mawazo mengi kweli kweli. Hakujua kabisa na kwa nini Lina aondoke vile tena bila kuonana naye, bila kujua mambo yote yalikuwa ni mipango ya pacha wake bwana Jacob. Alichukua simu yake na kisha kuanza kumpigia Lina. Kila akipiga simu yake ilikuwa inatumika, na kumbe tayari Jacob alikuwa ameshaiblock namba ya Jackson kupitia simu ya Lina. Jackson kweli siku hiyo alikuwa ni mtu wa mawazo sana. Hata kazi siku hiyo alikuwa anashindwa kabisa kufanya. Alikaa ofisini humo mpaka usingizi ulipomchukua na kulala kabisa. Masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele. Wakati ule tukurudi sasa huku kwa Jacob akiwa tayari kwenye kampuni yake na bidada huyo Lina. Walishuka ndani ya gari na kuingia ndani ya ofisi hiyo. Jackson alikwenda na Lina mpaka kwenye ofisi yake na kumkaribisha kwa heshima kubwa kabisa. Karibu sana Lina, na hii hapa ni ofisi yangu nyingine, na kwa sasa hivi wewe ndio utakuwa ni msaidizi wangu mimi rasmi kabisa. Wewe ndio utakuwa unashika nafasi yangu pale ambapo nakuwa sijafika ofisini. Kwa kweli nakushukuru sana Jackson kwa kunipatia cheo kikubwa kama hiki. Nafarijika sana, lakini naona sasa ni muda wa mimi kuweza kuondoka. Unaweza kuniruhusu niondoke, na kesho asubuhi nitafika kazini mapema kwa ajili ya kuanza kazi rasmi kabisa. Haina shida kabisa Lina, haina shida. Basi naweza nikakupeleka tu mpaka pale ambapo naishi mimi mwenyewe. Usijali kabisa Jackson, mimi nitachukua tu taxi na nitaondoka tu mwenyewe. Basi sawa, tutaonana kesho. Lina aliondoka zake kabisa kwenye kampuni hiyo na kurudi nyumbani kwake kule ambako alikuwa anaishi. Mle ndani alikuwa amebaki bwana Jacob tu. Furaha aliyokuwa nayo bwana Jacob ni zaidi ya maumivu ambayo alikuwa nayo kaka yake Jackson mara baada ya kumwona tena Lina. Kama ilivyo kawaida yake, Jacob alifungua pakiti ya sigara na kisha kutoa sigara moja na alikuwa anawasha na kiberiti na kuanza kuvuta. Masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele kule kwa Jackson, naye sasa ndio alikuwa anaamka kutokea kwenye usingizi. Mara baada ya kuangalia saa, ilikuwa ni saa 9 za mchana. Akaona kwanza ajaribu kumpigia tena Lina, huenda akapokea simu yake, lakini bado simu yake ilikuwa inazidi kutumika tu. Jackson aliinuka zake na kisha kuondoka kabisa pale ofisini. Alichukua gari yake na kisha kuondoka zake kurudi nyumbani tu. Basi mara baada ya masaa kadhaa aliweza kufika nyumbani kwao, wakati ule mama yake akiwa jikoni anapika.
Jackson alimfuata mama yake mpaka jikoni na kisha kumsalimia. Marhaba mwanangu, haya habari za kazini? Lakini mwanangu nakuona kabisa kama leo umerudi mnyonge sana, vipi unaumwa? Hapana mama, mimi wala siumwi. Sasa kama umwi tatizo nini mwanangu? Mama, sio dada Lina ambaye nilikueleza habari zake jana. Kiukweli mama, hata sielewi kabisa nini kimemsibu mpaka amue kusitisha kuja kwenye kampuni yangu. Sielewi kabisa mama, kitu gani ambacho kimetokea. Pili mimi tayari nimeshapanga kumwajiri pale kazini kwangu, lakini cha ajabu naambiwa kwamba Lina alikuja na kuondoka. Ameondokaje mama, na mimi sijamtia kabisa hata machoni? Sasa mwanangu, hilo linakuwaje tatizo kwako mwanangu? Ama tuseme kwamba umempenda sana eh? Kumpenda mama, mimi nampenda sana ndio, lakini ukiacha hiyo, yule anahitaji kazi kama watu wengine. Mimi nahitaji aweze kufanya kazi kwenye kampuni yangu. Kwanza anaonekana ni mdada mchapa kazi sana, lakini pia hata na mimi nimempenda, japo sijataka kueleza hisia zangu juu yake. Hata nisi labda mimi ni muhuni kwamba nahitaji kumtumia tu kisha anahitaji kazi. Na laiti kama ningekuwa najua ni wapi ambapo anaishi, basi ningemfuata na kumuuliza sababu ya kusitisha kuja kazini kwangu. Na jana usiku tulipanga kabisa vizuri kwamba kesho yake anakuja, ambayo ni leo. Lakini ndo basi tena, kwa usipajui. Sijui kabisa wapi huko, sijui kabisa wapi ambapo anaishi. Kiukweli mama naumia sana, lakini nitaivumilia tu ya maumivu. Huenda atakuwa ameshapata kazi sehemu nyingine labda. Sasa mwanangu, kama ameshapata kazi sehemu nyingine, mbona mafaili yake ya maombi ya kazi unayo wewe? Ni kweli mama, ninayo bado. Lakini wacha nisubiri, labda pengine leo alikuwa amepatwa na dharura kidogo, ndio maana ameondoka bila hata kuniambia. Basi kijana wangu, naomba usihuzunike sana eh? Kama huyo mwanamke ndio uliopangiwa na Mungu kwamba mkutane, basi naamini kabisa kwamba mtakutana. Na kama hujapangiwa na Mungu kwamba sio yeye, basi tena utampata mwanamke mwingine tu, sawa? Sawa mama, basi mimi niko zangu chumbani naenda kulala kwanza. Lakini kwenye saa moja moja hivi naomba niamshe mama yangu. Haya basi nitakuamsha mwanangu. Jackson alielekea chumbani mwake na huko mama yake alikuwa anaendelea tu na shughuli za hapa na pale pale jikoni. Haikupita muda, yule pacha mdogo ambaye ni Jacob na sasa leo siri nyumbani hapo. Unaambiwa siku hiyo alikuwa ni mwenye furaha kubwa kweli kweli. Mama yake mara baada ya kumuona tu mdogo wake na Jackson ilibidi amuulize, Jacob, vipi umerudi kijana wangu? Lakini nakuona kama leo ni mwenye furaha sana kuliko siku nyingine, vipi? Ndio, ni kweli kabisa mama, leo nina furaha sana tena sana tu mama. Furaha gani hiyo ambayo mama yako sipaswi kujua mwanangu? Kwa nini usijue mama? Yana mwana tayari nimeshampenda mwanamke huko mama. Yaani nimeshatokea kumpenda mwanamke mama. Ni mzuri sana yani huyo dada. Makubwa. Kwa hivyo sasa unataka kuniambia kwamba yale masuala yako ya kunirusha na wanawake unaacha kabisa? Wewe si ndio tabia zako za kuwa na wanawake zaidi ya mmoja mwanangu Jacob? Ni kweli kabisa mama, hizo ndio tabia zangu, lakini sasa na imani kabisa kwa ajili ya huyo mwanamke nitaacha kila kitu na kutulia kabisa na yeye. Nimempenda kweli kweli mama. Naye basi siku moja umlete niweze kumuona mkwe wangu. Lakini kuna kitu kimoja tu. Unafurahi sana umepata mwanamke. Lakini kwa kaka yako Jackson leo ana huzuni kweli kweli. Kuna mwanamke amempenda sana na alienda kuomba kazi kwenye kampuni yake. Kwa bahati mbaya yule mwanamke ghafla tu amesitisha tena kwenda kazini kwa kaka yako. Sasa yupo na huzuni kweli kweli, nenda kazungumze naye umpatie moyo japo kidogo huko chumbani kwake. Sawa mama, unasema yuko chumbani? Ndio, wewe nenda utamuona. Jacobo mara baada ya kuambiwa vile, ilibidi sasa aende chumbani kwa Jacobo. Aliona aende tu kumpoza kinafiki, maana alikuwa anajua kabisa kwamba yote hayo yeye ndio alikuwa ni msababishi. Mara baada ya kuingia alimkuta Jackson alikuwa kitandani kwake tu amejiegemeza. Bro, vipi, mbona umekaa kinyonge kama hivyo? Na siko sawa kabisa. Karibu kae. Mama ameshanieleza kuhusu tatizo lako, lakini sasa kwa nini huyo shemeji yangu akuumize kichwa kama hivyo? Achana naye bwana, kuna mademu wazuri na wakali kweli kweli zaidi hata ya huyo. Jacob, mimi siwezi kabisa kumsahau yule mwanamke. Hata mara moja siwezi. Kiukweli nimempenda sana. Nampenda na nitaendelea kumpenda kila siku. Bado sijakata tamaa kabisa juu yake. Na naamini kwamba ipo siku tu tutaonana. Sasa utajipa vipi matumaini na demu kasha kutema bro? We mpotezee tu, utajiumiza kichwa bure tu. Watoto wakali Tanzania hii bado wengi hawajaisha brother.
Jacob, sio kila mwanamke basi mimi ni wa kumpenda tu, hapana. Mimi Lina ndio tayari nimeshampenda, japo tangu nikutana naye sijawahi kabisa kueleza hisia zangu kwake. Siwezi kabisa kukutana naye kwa mara moja alafu siku hiyo hiyo ni mtongozi. Unadhani atanifikiria vipi? Bado hajui kabisa kama nampenda, bado hajajua. Jambo ambalo linaniumiza kichwa mpaka sasa ni kwa nini asitishe kuja kwenye kampuni yangu, na wakati tayari tulikuwa tumeshakubaliana kwamba aje leo asubuhi kusudi tuanze kazi. Bado sielewi kabisa Jacob, bado sielewi. Kiukweli pole sana kakaangu, na ninakuhurumia sana kwa yaliyokusibu, lakini kama unampenda basi usikate tamaa, huenda utajaribu bahati yako, na kama ukiona umechoshwa basi usiendelee kumganda tu huyo mwanamke, sawa? Wanawake wazuri wako wengi, tunaamini utampata mwingine hata zaidi yake. Basi sawa, mimi nipo natoka. Jacob pale alikuwa anazungumza kwa mafumbo tu ambayo kaka yake Jackson hakuwa anaelewa kabisa. Basi Jacob mara baada ya kutoka alielekea zake chumbani. Usiku ukiwa umeshaingia, familia hii ya watu watatu, mama na mapacha wake, walikaa mezani kupata chakula. Jackson, kijana wangu, kesho itabidi sasa muongozane na Jacob mpaka kwenye kampuni yake. Nimepigiwa simu na mkurugenzi wa kampuni ya Jacob kwamba kesho kuna wageni watawasili kwenye kampuni ya ndugu yako. Basi amekutaka na wewe pia uweze kwenda huko. Jacob mara baada ya mama yake kuzungumza vile sasa alishtuka kweli kweli, akajua fika kabisa kama Jackson akienda kule kwenye kampuni yake lazima tu atakutana na yule dada Lina, na jambo hili hakutaka kabisa liweze kutokea. Mama, kwani kuna umuhimu wowote wa Jackson kuwepo kwenye kikao kule kwenye kampuni yangu? Yeye si atakuwa na mambo yake kwenye kampuni yake pia? Ni kweli ndio mwanangu, lakini kutokana na maagizo ya mkurugenzi wa kampuni yako ametaka iwe hivyo. Tunamjua vizuri yule mkurugenzi, yeye ana maana yake kumteua Jackson kwenda. Haya bwana, lakini mimi nimeshamaliza kula, naenda zangu kulala, kesho tena tutaonana. Basi Jacob mara baada ya kufika tu chumbani haraka alichukua simu yake na kuanza kumtafuta Lina kwa ajili ya kuzungumza naye, na mara baada ya muda kidogo simu ya Lina iliweza kupokelewa vizuri tu. Halo, yes, halo Lina, vipi mambo? Safi tu, ni Jackson si ndio? Ya. Umejuaje kwani? Ni sauti yako tu imenifanya nitambue hilo. Niambie. Safi tu, lakini Lina, sasa nataka nikwambie kitu. Kesho kazini unafika saa ngapi? Kazini kesho nitafika kwenye saa 1 kamili asubuhi hivi. Okay, sawa, lakini sasa kuna tatizo kidogo hapa limejitokeza. Kesho na kwamba usije, kuna ukarabati fulani hivyo utafanyika, kwa hivyo wafanyakazi wote nimewataarifu kwamba wasije. Kama ni hivyo basi sawa, haina shida. Kwa hivyo nije kesho kutwa eh? Lakini bila shaka, lakini pia nilikuwa na ombi moja kutoka kwako. Nakusikiliza ndio. Okay, sasa kama hutojali naomba kesho mimi na wewe tuweze kutoka kidogo auti. Nahitaji kutembea sehemu moja hivi. Haina shida kabisa, mimi niko free tu kwa kesho, maana ndio nilipanga kesho nianze kwenda kazini. Lakini ndio hivyo tena, basi haina shida, japo hiyo kesho nahitaji niende kumwona mamangu hospitali amelazwa. Oh, kumbe mamako ni mgonjwa eh? Ndio Jackson, mamangu ni mgonjwa. Nahitaji kesho nikamuone mara moja. Pole sana Lina. Basi hiyo kesho mimi na wewe tutaongozana pamoja kwenda kumwona mama. Sawa sawa? Sawa Jackson. Ulikuwa unalala sasa hivi si ndio? Ndio Jackson, nilikuwa ndio najiandaa kulala. Maana ni kama nilikuwa nimeshaanza kusinzia sinzia hivi, si unajua tena ndio mida yenyewe hii. Basi sawa, mimi nikutakia usiku mwema Lina. Asante na kwako pia. Jacob mara baada ya kuzungumza na Lina alikata simu na huku alikuwa na tabasamu. Na ni kweli kabisa Jacob alionyesha kumpenda kabisa Lina, lakini upande mwingine Jacob alikuwa amekosea sana. Alikuwa amekosea kweli kweli kumuibia mpenzi ndugu yake wa damu kabisa Jackson, lakini yeye kwa hilo hakuwa anajali kabisa. Basi tukurudi tena kwa Jackson, naye sasa mara baada ya kumaliza kula alimwaga mama yake, naye sasa akaelekea chumbani kwake kulala. Alifika chumbani kwake, lakini kwa muda ule Jackson hakuwa ni mtu mwenye raha kabisa, hasa akikaa na kumfikiria Lina. Ndiyo kwanza alikuwa anazidi kuchanganyikiwa, alikuwa anakosa raha kabisa Jackson. Kukosa mawasiliano na Lina lilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa linamuumiza kweli kweli. Alichukua lile faili la Lina na kisha kuanza kulipitia karatasi moja baada ya nyingine. Basi aliweka lile faili kwenye meza yake na kisha kupanda kitandani kujaribu kuvuta usingizi. Alikuwa anajaribu sana kulala lakini hakuwa anaweza kabisa kupata usingizi. Usingizi ulikata kabisa. Aliona ni heri achukue laptop yake na kuanza kuangalia tu movie ambazo hizi Alikuwa ameziweka humo, huenda vikampatia usingizi, lakini bado hakuweza kabisa kupata usingizi mpaka baada ya masaa kadhaa usingizi ulianza kumnyemelea na kisha alilala kabisa. Je, ni kitu gani kitaendelea? Simulizi hii inaitwa Mapacha wa Kiume. Mtunzi anaitwa Fete Lucas na hii ni sehemu ya kwanza katika season ya kwanza, na mimi ninaitwa Felix Mwenda.